Zari ameweka wazi mafanikio aliyopata wakati akiwa na Diamond Platnumz. Miongoni mwa mafanikio ambayo ameyapata pale tu ambapo alianzisha mahusiano na Diamond Platnumz ni kupata idadi ya watu ambao wanamfuata kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, followers milioni 9, na hii ni idadi kubwa sana ya watu. Kama unavyojua bana, pale tu ambapo mtu ataanzisha mahusiano na Diamond Platnumz, basi idadi ya watu ambao watakuwa wanamfuatilia kupitia mitandao ya kijamii huwaga inaongezeka sana sana sana. Lakini hii ya Zari bana imevunja rekodi na kumfanya Zari akawa mwanamke wa pili kabisa upande wa Afrika Mashariki, nazungumzia East Africa, kuwa ni mwanamke mwenye idadi kubwa sana ya watu ambao wanamfuatilia kupitia mitandao ya kijamii hususan kwenye upande wa Instagram, kwa sababu wa kwanza ni Lupita Nyong'o kutokea kule Kenya 254, na hii bana ikapelekea kumfanya Zari kuwa ni mwanamke wa pili kuwa na idadi kubwa sana ya watu kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hii inaonyesha kabisa basi ukubwa wa Diamond Platnumz na vile ambavyo mtu unaweza ukawa na mtu alafu mtu akakupa faida fulani hivi ambayo itakusaidia kinoma noma. Kama unavyojua sasa hivi Zari bana kupitia akaunti yake ya Instagram anafanya matangazo mengi sana ambayo huwa anapokea na matangazo makubwa kinoma noma. Na pale tu ambapo alianzisha mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, nikukumbushe kwamba Zari japo alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa na pesa, lakini Diamond ni mwanaume ambaye alimfanya ajulikane katika sehemu nyingi sana za dunia. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, Zari akafanikiwa kile ambacho amekipata kwa Diamond Platnumz ni pamoja na umaarufu. Sasa ukija kwenye swala la umaarufu, ndo hili ambalo Zari sasa hivi ana idadi ya watu wengi sana kupitia mtandao wa kijamii, na yeye mwenyewe alizungumza na kusema kwamba japo mara ya kwanza alikuwa anachukulia kwamba ni kitu fulani hivi ambacho kilimkatisha tamaa kile mwanaume, kwa sababu mara ya kwanza bana, kama unavyojua wabongo na watu mbalimbali ambao wanakuwa katika mitandao ya kijamii, matusi yalikuwa ni mengi kile mwanaume, yalimkata kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kawaida kabisa kwa binadamu yoyote pale ambapo anakuwa anafanya kitu alafu anakutana na vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa kama ni kikwazo katika maisha yake. Yaani venye alivyokuwa anafanya Zari bana, alivyokuwa anakutana na comment mbalimbali za matusi, za kutukanwa, za kusemwa na nini na nini, mara mbona boy wako kafanya hiki, mbona hiki na hiki na hiki. Kwa mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa anapelekea Zari kukata tamaa, lakini mwisho wa siku sasa hivi bana imekuwa ni vizuri sana kwa sababu Zari amepata mafanikio makubwa sana, kuwa na idadi kubwa sana ya watu kupitia mtandao wake wa Instagram, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Na hii imetokea baada ya video ambazo zimemuonyesha Zari akiwashukuru wale followers wake ambao wamemfuata kupitia ukurasa wa Instagram, akisema kwamba anawashukuru sana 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 sana. Siku zote unajua kwamba watu ndio wanamfanya mtu kupata kitu. Yaani siku zote wale followers ambao wanakuwa nakufuata kupitia mtandao wa kijamii, wale ndio wanakuongezea idadi ya watu ambao wanakuwa wanahitaji kufanya na wewe endorsement. Nazungumzia matangazo mbalimbali, na watu wengi sana huwaga wanaangalia, je, una watu wangapi? Na wao jinsi ambavyo wanaweza kaeka kiasi chao cha pesa, wanajua kabisa basi lile tangazo litawafikia watu wengi. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana kabisa sasa hivi Zari ana idadi kubwa sana ya watu, basi hii ndio nafasi yake nzuri kabisa ya kupiga hela na kufanya mishe zake ziendelee kama kawaida kabisa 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 kabisa. Na watu wengi sana wajiuliza mara ya kwanza pale tu ambapo Zari aliondokewa kwanza na mwanaume wake ambaye ni Ivan, na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma. Watu wakawa wanasema kwamba yeah, huu mtonyo ambao yuko nao Zari unaweza ukaisha kinoma noma, lakini Zari akajiongeza bana. Pale ambapo kulikuwa na Diamond Platnumz, basi mambo yakawa ni mazuri kinoma noma, kwa sababu sasa hivi naona kabisa basi mtonyo unaingia na anafanya vizuri kinoma noma, watoto wake wanasoma shule nzuri na mambo yanaendelea vizuri kabisa kwa kile ambacho anakipata kupitia akaunti yake ya Instagram, si ndiye? Mambo ni mengi kinoma noma kupitia akaunti za watu mbalimbali maarufu nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nimekusogezea mchongo kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini hakikisha kwamba michongo mingine ambayo inafuata kupitia KIM Media isikupite. Sasa inaweza isikupite kwa pale ambapo utakuwa umesubscribe kupitia KIM Media, gusa alama kengele hapo chini ili uweze kupata ujumbe mfupi ambao utakupa taarifa kusema kwamba yes, kupitia YouTube account yetu kama KIM Media, basi mambo yatakuwa ameshatalada hadi halafu kimomana kinoma noma, si ndiye? Kupitia KIM Media tunakumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa, kwa sababu tunakufanya kuwa ni ya kwako na wewe ifanye kuwa ya kwako kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Utaniuliza pia kuhusiana na kulike na kucomment, ruksa kabisa kupitia KIM Media, si ndio? Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri tamsafi OG bana. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers Pudon OG, babake na Irene kabisa. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.